Jambo la kwanza, maiti akiwa muovu, matarajio yake ni asizikwe, kwa sababu wajua akizikwa ameumia. Ndio yule bwana mmoja kama ilivyo katika hadithi, akawaambia watu wake, akawaambia, mimi nkifa musinizike kwenye kaburi, mimi nataka munichome. Baada ya kunichoma, chukueni lile jivu langu, pandeni bahari, safirini mpaka katikati huko, kisha muteke jivu mumwage hapa, muteke jivu mumwage pale, muteke jivu mumwage kule, yani kiasi kwamba Mungu mimi hatonipata. Kwanza mmenichoma, pili ninakuwa jivu, na hata kunimwaga kwenyewe pia hamukunimwaga mahali pamoja. Kisha akaambia wale watu wake, akawaambia, fa wallahi la in qadara alayya rabbi, mimi Mwenyezi Mungu akiweza kunikamata baada ya kufa kwangu, la yuadhibannani adhaban shadida, wallahi ataniadhibu mimi. Mimi najijua nkifa nitaadhibiwa. Kwa hiyo salama yangu ni munichome, munimwage baharini sehemu kando kando. Na watu wakafanya hivyo, wakamchoma, wakapanda bahari, wakamwagamwaga sehemu kando. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Ukiwa wajiuliza mimi nkifa kweli naweza regeshwa tena? Basi Mwenyezi Mungu akujibu akwambia, kama ambavyo ulikuwa hauko akakukusanya huko akakuleta ukawa hivyo, na utakapokufa ana uwezo wa kukutoa huko akuregeshe uwe hivyo hivyo. Kwa hiyo atakuregesha tu. Yule bwana amezikwa kando kando, Mwenyezi Mungu akamkusanya akamregesha mwanadamu. Kisha ni kama akamuuliza baadaye, umefika wapi katika kukimbia kwako? Utakimbilia wapi? Kwa hiyo matumaini ya kwanza ya maiti na matarajio yake ni kwamba asizikwe, lakini haiwezekani, hatuwezi keti na maiti ndani ya nyumba, lazima tutamzika. Tunapomzika